Na nchini Sudani, kundi la wanaume na wavulana linajaribu kuvunja mila ya kitamaduni kuhusu hedhi, swala ambalo husababisha idadi kubwa ya wasichana kuacha masomo. Kundi la Men for Women, yaani wanaume kwa wanawake, linasambaza pedi kwa wasichana na kuwahimiza wavulana kujadili na kutetea sera zitakazohakikisha kwamba wasichana wanapata pedi wakati wa hedhi. Sheila Poni ameandaa ripoti kutoka Juba inayosomwa hapa na BMJ Muriithi.
Sunday Joseph anatoka katika familia ya watu 12 inayoishi katika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba. Alipofika umri wa kubalehe, familia yake haikuweza kumnunulia padi.
Shala zaman al kan dora taija أنا ما بقدر عشان أنا بستخدم يلا منديل أو toilet.
Kila mara muda wangu wa hedhi unapofika, natumia vipande vya nguo, wakati mwingine makaratasi ya kutumia chooni.
Shuleni Sunday alichekwa, hali ambayo ilimwongezea aibu. Aliacha masomo, akapata ujauzito na hakuwahi kurudi shuleni. Leo huwa anafanya kazi ofisini ili kugharamia mahitaji ya mtoto wake. Kundi la wanaharakati wa Sudani Kusini, Men for Women, ambao wote ni wanaume, linataka kuzuia hali iliyompata Sunday kuwapata wasichana wengine.
Boys are the ones that do a lot of periods.
Wavulana ndio huwasababishia wasichana unyanyapaa wakati wa hedhi. Wanapoona mabaki ya damu kwa msichana wanacheka. Tunawahusisha katika harakati hizi na kuwaambia kwamba kutokwa na hedhi ni jambo la maumbile na hawastahili kuwacheka wasichana.
Kundi la Men for Women linafanya kazi kuondoa unyanyapaa kwa kutoa elimu kuhusu afya wakati wa hedhi kwa wanafunzi shuleni. Katika shule hii ya Happy Angel, kundi hili limetoa msaada wa padi na kuwafunza wasichana jinsi ya kuzitumia.
I'm actually impressed because it's the first time, I think, in the country for men to talk about.
Kwa kweli nimefurahishwa kwa sababu nadhani hii ni mara ya kwanza nchini humu kwa wanaume kuzungumzia suala la hedhi.
Kundi hili pia linatoa elimu kwa wavulana wa Sudani Kusini.
Today I feel so proud because.
Leo hii najivunia kwa sababu ni vizuri kuwafunza wavulana wengi jinsi ya kuwahimiza wasichana. Nina furaha sana.
Akumu anasema wakati wa kumaliza kimya kuhusu hedhi ni sasa, na juhudi zinazofanywa na kundi la Men for Women ni nzuri sana kwa siku zijazo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.